To show us?
Guys, Rebecca Livingstone family.
May
We drama after drama.
Fika kwa morgue unaenda kuchukua mwili ya Rebeka. Hiyo ulifanya na Sir George ni wizi wa mwili. Ungekuja kwa familia uonge nao. Mtoto mzuri anarudi kwa familia anapata ushawishi. Wacha nikuongeleshe, mimi ndo nilikaa na wewe, nilikaa na wewe kama mamako ametoroka Amerika for 8 years na nikakusomesha. Mama nakwambia sina saa ya kung'ang'ana na wewe. Ulitukuta na Rebeka, ulitukuta na Rebeka. Acha nikukumbushe, ndio kwa maana nilikuambiaje, niko kitandani nalala, chukua mwili uende nao kule unaenda. Sina saa kubishana juu ya Rebeka, kitu staki akuame kwa morgue izidi kukua bei kali. Sisi hatuna hiyo pesa, wewe ulitoka na Amerika ukachangiwa, badala ukuja ukuta
Phone. Move away with the phone.
I'm not happy, Sabi, I'm not happy. Did I not come to your grandmother's funeral when you came from America with your mother? Was I not there?
You were there. You were there.
You went and your mama didn't want to excrete in the home. I took her to Kisumu in my daughter's home. What are you people really trying to show us? May I move away and come back?
Yes, please. Mom, yeah, mom.
I love you, Sabina. I don't know. Adija, I saw when she was very young. Don't I look like Rebecca or my father came back to me with Rebecca in different fathers?
Auntie nakujua na nakupenda. Auntie, mimi sijafanya kitu
Wacha
Ni vile
kutaka.
nitoke na hii simu hapa.
mnahangaisha kifo ya Rebecca hivyo.
Mwenye simu yuko hapa. Niongea na wewe nje ndio nirudi kwa nyumba ya Susan, sawa?
Sawa.
Just move.
Nipatieni amani, mimi nakufa, nakufa kabisa, nakufa.
Na usikufe, usikufe auntie, usikufe.
Mnaniua kwa nini na Rebe?
Usikufe auntie, usikufe. Pole aki, usikufe.
I'm not happy.
Usikufe auntie.
Naenda nje, nikirudi ninarudi hapa kwa Susan. Patieni pastors nafasi watuombee, hata kama ilifanyika. Me, I came from Bondo.
Sawa.
Do I stay in Nairobi?
Sawa auntie, mimi nakubali mfanye mass.
Do I stay in Nairobi?
Mfanye mass.
Mimi si yangu, mi nimekuja juu watu wa familia wameweka.
Rebecca Livingstone, huyu ni mama, she was a TikToker na pia alikuanga very very famous on Facebook. Huyu mama alikuwa anasema grade racing wa mama
Wamama, wamama, fundisheni wanaume kulamba kuma, sio wamama kunyonya mboro, kwa sababu siku moja mtaumwa, mtakuwa hamna kuma, mtakuwa sasa kuma gate, sio kuma bagi gate.
and alikuwa sana sana anaongelelea haki za girl child. Yani huyu mama alikuwa anaweka maneno wazi, yani ni wale watu wenye hawananga filter za maneno, alikuwa anaweka maneno wazi, na ukimwangalia yani ni mtu mwenye amefanya nini, yani mtu mwenye amekomaa, miaka yake iko miaka ya kuheshimika. So guys, acheni tuendelee kusikia drama after drama venye kunaendelea.
Ni mtu aku ile mawe ngumu hapana vunjika. Na nyinyi mko hapa mkituambia Rebecca amekufa. Sasa mtaona, oh, this is Rebecca Livingstone. God has given me another chance, guys.
Grand Rising, Grand Rising, Grand Rising.
Now I am back. I am the rising and God has told me to come back and teach ni rising, ni grand rising and come to teach people about nginene, about how to give men nginene with money.
Grand Rising.
Sio ndio yalikuwa content yake. So ngojeeni Rebecca soon soon, hatumalizi miezi mbili tatu, mtamuona.
Na tusema tu ukweli, nani aliona body ya Rebecca? Nani aliona body ya Rebecca ati ndio hii ni body ya Rebecca?
Hakuna, hakuna, labda nani Ayola akuja atuambie. Yeye ndiye alikuwa anachangisha, alikuwa anachangisha aende kwa apeleke pesa wapi? Mm?
Mimi
Ayola naye si anapenda mchango.
Ha, mtalijua jini nyinyi.
nilicheka sio wewe. Lakini hatu.
On Monday asubuhi kitu kama saa 10, 11 hivi, daughter wa Rebecca na friend yake mwingine wakashikana, kama tuliambiwa ati walikuja hospitalini watu wa tano, wakaclaim body, wakaichukua by 7, by 6 6:37 wakaenda Kariakoo kwa Hindu temple pale wanafanya cremation, ndio wakamchoma huko. Sisi tukapata habari kitu kama saa 4:30 ya asubuhi on Monday tarehe 25. Yeah.
So walichukua hiyo mwili bila your consent ama bila hawakuwajulisha?
Ilikuwa walichukua mwili bila consent yetu na bila ule mwenye kupeleka hiyo body kwa Montezuma ni Susan Wandago, sister yangu huyo mdogo, ndio jina yake ilikuwa imeandikwa pale, but wao walienda wakachukua hiyo body bila yeye, bila ruhusa hiyo, na hata hiyo karatasi tuko nayo mpaka saa hizi ya kwamba they took the body without our knowledge, consent or anything, wakaenda na ilikuwa ni usiku saa 11 ya asubuhi.
Na ni Rebecca alikuwa ameambia msichana wake anataka kuchomwa. The idea of yeye kufanyiwa cremation.
Hatukuwa na proof ya hiyo. Yeah, hatukuwa na proof ya hiyo. Tulimuuliza huko Amerika, mandugu zangu walimuuliza kama unasema ati Rebecca ali kwambia ati anataka kuchomwa, tupatie proof ama utuambie alikwambia aje, alafu tuelewe kama ni kweli, tunaweza kuelewana, ufanye vile unataka, but hakuna proof yote ilikuwa. Sasa tulikuwa tukubaliane na hiyo, na sio desturi yetu kuchoma mtu. Kwa mila ya Kijaluo si haifai kamili kuchoma mtu. Kwa hivyo tulikuwa tumekataa kabisa. Sasa walifanya ukora, wakaenda wakachukua mwili kivyao mapema, kwa sababu walijua labda ikifika asubuhi tutajua, wakaenda wakamchoma.
Na sasa kama familia mmeamua aje sasa? Ni hatua gani mnachukua next?
Sasa sisi hatua ile tunachukua ni hii. Kimila yetu msichana kama aliolewa na mahari haijatolewa kwa wazazi wake, yeye bado ni msichana wetu. Yeye hajaolewa kule yuko, ni msichana wetu, kwa sababu mali haijaletwa hata chochote, hata hawajakuja kusema ati oh, msichana wenu tumemchukua. Kwa hivyo bado anabaki kuwa wetu. Kwa hivyo hatua ile sisi tumechukua ni kwamba tutaendelea na matanga. Leo ndio siku ya mwisho, tunataka tukusanye pesa alafu tuchukuane familia na marafiki zetu jirani, tuende tukamzike kulingana na culture ya Kijaluo.
Sasa
Anauliza swali.
Jamani, watu wangu, mambo zingine zinakuanga mzito sana hata kuzielewa. We, sasa hapo ni nani mwenye makosa? Unajua maybe huu mama hakuwa anasikizana na watu wao, sister zake na brother zake. Na ndio by the way unaonanga ni poa kusikizana na watu wenu. Na maybe hata kama unasema kitu, make sure hujaambia mtu mmoja. Kwa saizi maybe huyu msichana wa Rebecca anaonekana yeye ni mbaya. But maybe hiyo ni kitu yenye mamake alimwambia. Maybe alimwambia mimi nataka kuchoma na akaambia mtoto wake. You know. But pia sisi wazazi huwa tunaekelea watoto wetu mizigo zingine mzito sana. Eh? For sure if you want something, make sure watu wote wamejua or just write, uandike mahali. Unaona like sasa hao wanauliza msichana wa Rebecca, uko na will? Ni nini ya kuonyeshana kuwa umefanya nini, uliambiwa uende ukachome mama yako. Unaona? Sasa huyu msichana anaonekana kuwa ame disrespect familia. Na unajua hakuna kitu mbaya, unaona kama curse maybe ya watu wazee kukuliko. Unasikia huyu mmoja anasema kuwa mi nilikaa na wewe, nimekulea, yani anamuona kama ni mtoto wake. But the thing is, huyu msichana maybe mamake ndio alimwambia. Na unaona maybe huyo mamake alikuwa amemwambia na akamsisitizia akamwambia mimi hivyo ndivyo nataka. Na unajua sasa huyu msichana akiona maybe kasi ya mamake inaweza mfanya nini, inaweza mrudia. So lazima angefanya juhudi ya kwenda kuchukua ule mwili cause alijua pia watu wao hawatakubali. But unaona Rebecca aliekelea mtoto wake mzigo mkubwa sana na pia ameweka enmity kati yake na familia, of which is not good because huyo msichana saa hizi akiachwa anaachiwa nani? Si anaachiwa familia.
So sometimes pia wazazi tunafaa tuchunge tukisema mambo ama tukifanya mambo, let's protect our kids when we are alive and when we are not alive. Tusikuja kufanya mambo zingine zitafanya nini, zitakuja kufanya waumie ama maybe wakuwe cursed juu ya nini, juu ya kitu kidogo. Kuzio ni kitu kama maybe akiambia familia, aambie au brother zake na sister zake na aseme kweli hivi ndivyo mi nataka, unaona at least ingekuwa rahisi, 'cause pia wao wangekuwa anasema kuwa sister yao alisema kuwa anataka aende afanyiwe cremation, but saa hizi unaona msichana wake ndio anaonekana akiwa mbaya. We nao TikTok jamani, acheni niwaambie, TikTokers wanakimbianga kuchanga, Hata watu wenye wako na pesa, hata watu wenye wanaweza zika mtu nini, wanakimbia. It's good kusaidia, but sometimes it's good to take care, it's good to go deeper, at least ujue huyu mtu kunaenda aje, how is it going. Sasa mtu anachukua pesa, by the way, hao watu wengi sana wa TikTok wanachukuanga hizo pesa, mtu anaenda kukula, wanaenda kujifaidi nazo yo. So it's good to be very careful guys. Mkiana pesa ati mnapeana pesa za matanga, we be very careful. Watu wengine wako biashara, wamekuja kutafuta pesa. So guys, I hope mmesikia hiyo story yote. We misieni dogo, misieni dogo. Ukiona maboma za watu hivyo unazifanya hivi, unaweza ona watu wakicheka, but deep them kwao kuna mashida mingi sana. So guys, mi nitaachia hapo, nawapenda sana na mkuwe na wakati mwema. Love you so much. Kindly subscribe na share your thoughts in the comment section. Nawapenda sana. Bye bye. See you.